Ni mmoja kati ya watu ambao unasubiri sana Zuhura kubeba ujauzito wa Nasib, kwa maana ya Zuchu kubeba ujauzito wa Diamond Platnumz, basi utasubiri sana kwa kipindi hiki, kwa sababu Zuhura Bi Zuchu anasema kwamba hawezi kumzalia Diamond Platnumz mpaka amuoe. Hii imekuja mara baada ya MWIJAKU kucomment kwenye moja kati ya posti za Zuchu na kuandika kwamba ndio umzalie sasa. Hey, yani isiyo tu malavidavi na nini. Tukiingia mwaka 2023 umzalie Mwambino. Unajua MWIJAKU huwa anamuita Diamond Platnumz Mwambino. So akacomment kwenye moja kati ya posti za Zuchu akaandika kwamba tukiingia 2023 umzalie Mwambino. Afu Zuchu akareply kwenye ile comment ya MWIJAKU akaandika awowe, maana yake anioe kwanza alafu ndo nitamzalia. Karibu sana, hii ni E Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, of course. Karibu sana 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 sana, tuangalie hii kitu imekaaje. Mbali na hizi posti za I mean comment za MWIJAKU kwamba tukiingia 2023 umzalie Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz, na Zuchu akiandika awowe na nini na vitu kama hivyo, lakini big thing ni kwamba Diamond na Zuchu wana show yao ambayo wataifanya pamoja. Inaitwa Cheers. Itakuwa ni tarehe 23 ya mwezi huu hapa Disemba mwaka 2023, lakini hii itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuaga mwaka 2022 na kuelekea mwaka 2023. Sasa kikubwa ambacho kinaenda kutokea pale ni watu na kapo zao watakuwepo pale na nini, na Zuchu ameendelea kupromote show, I mean, yes, show hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram, same as Diamond Platnumz, naye pia ameendelea kuipromote sana hii show, na ni show ambayo kidogo itakuwa na utofauti kwa sababu ni show ya kwanza ambayo watakuwa wanaifanya kama couple. I mean, kama show ya couples na wao wakiwa rasmi kama couple. Hii ni show ambayo natamani sana kuiona jinsi itakavyokuwa, watu watakavyoipokea, lakini pia performance yao pale itakuwaje, macho yao watayokuwa wakiangaliana na vitu kama hizo. Unajua, I mean, hii show itakuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 12. Hapo mwanzo nilisema tarehe 23. So sorry, ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka huu 2022. As I told you, ni maalum kabisa kwa ajili ya kuuaga mwaka 2022 na kuingia mwaka 2023. Sasa Zuchu katika kuposti posti kwake kwamba jamani, are you coming this day na vitu kama hizo. Hii show itafanyika Ramada Resort, na kwenye comments nimeona watu wengi wamecomment, lakini mmoja kati ya watu ambao nimewaona ni B Levo Bar, Baba Levo, anasema my lovely shame, kaandika pale my lovely shame, shame darling, au sio? Yeah. Lakini pia Romy Jons anasema with my wife definitely, kwamba yeye na mke wake watakuwa pale hakika. Show itafana kweli kweli, kwa sababu nikiangalia hapa Romy Jons na Ray, pale Baba Levo na mke wake MWIJAKU sijui ataenda, I don't know. Lakini pia kizuri ambacho naendelea kukifurahia kwenye hili penzi la Diamond Platnumz na Zuchu ni the way wanaji expose more and more, na hii ni kupitia Insta story ya Zuchu. Unakumbuka ile cheni yake ambayo alisema alinunuliwa sijui milioni 90, sijui bilioni, I don't really remember, lakini cheni yake fulani hivi imeandikwa Zuchu alafu imewekwa love. Kidani fulani hivi matata sana. Sasa Diamond yuko kwenye video sasa wanaongea na Zuchu kwamba yule mtu wa hivyo vyeni aliyovitengeneza amesahau kumletea cheni nyingine ambayo ina sura ya Zuchu. Sasa hivi karibuni najua tutasumbuliwa huko mitandaoni tukionyeshwa chain yenye sura ya Zuchu. Sasa Zuchu mwenyewe wamekiss pale na akamwambia I love you. Zuchu akamwambia Diamond I love you. Afu Diamond akamjibu cause I love you too baby girl, anainyoshea ile chain pale kwa sababu ina love. Yo, I love this couple. Definitely it's a different couple kwa sababu Haijaanza na mbwembwe nyingi tofauti na zingine tunazozifahamu. Sitaki kuzitaja, lakini nyingi zinakuwaga na mbwembwe na vitu kaa hizo, lakini Diamond Platnumz na Zuchu, yo, this couple, definitely ni couple fulani tamu sana, eh? Couple inakuja na show hii, couple fulani vinaingiza mtonyo kwa pamoja, kwa hiyo ukizitumia jua kuzitafuta pia. Zuchu anakidhi vigezo kwa sababu tunatafuta pamoja, tunatumia pamoja. We, hiyo ni tamu sana. Mtafute mwanamke wako, tafuta naye pesa, alafu endelea kuchill naye kwa sababu hivyo ndo dunia inavyotaka bana. Usile kitu cha mtu usijue anakitafuta kwa namna gani. Tafuta naye, tumia naye, utaona raha yake, au sio? Zuchu ni moja kati ya wasanii ambao walianza kuhusishwa na mahusiano na Diamond Platnumz nyuma kidogo, kabla hata haijawa wazi kama wana date, lakini wakaona isiwe tabu bana, tutajificha ficha mpaka lini, eh? Itakuwaje sasa? Yani sisi tujifiche fiche alafu tuna mahusiano yetu. Ah bana, mimi kama kuna lolote litatokea basi litokee tu. Ndo yale ya Mbosso, liwalo na liwe bana, mi leo namtangaza. Ndo kwenye show moja Diamond Platnumz akasema, show ya Jux ilikuwa ni listening part, akasema mimi kwenye album ya Jux naipenda ngoma ambayo amemshirikisha mke wangu Zuhura. Lakini hakusema Zuhura, alisema mke wangu Zuchu. We, dunia ya Instagram ilisimama kidogo upande wa Tanzania, mke wangu. Hapo ndo tukamwona Mwijaku. Sasa utamuitaje mke wangu? Hujamuoa, unakosea kwa sheria za dini ya Kiislamu na vitu kama hizo. Mambo yalikuwa ni mengi, lakini kuna baadhi ya watu ambao walifurahi, na mmoja kati ya watu ambao walifurahi najua alikuwa ni Zuchu, kwa sababu unajua huwezi ukadeti na mtu anakuficha ficha, kwani we bangi? Bangi ndo haionyeshwi bana, yani we ni mtu tu wa kawaida alafu ni mpenzi wake, kwa nini akufiche? Sawa, ilikuwa njema sana kwa Zuchu kutambulishwa kama mke wake Diamond Platnumz, lakini hayo ni maneno ambayo mi sijui kama yako sawa kumuita mke wake wakati ni girlfriend wake, ila naamini huko tunakoenda wataoana, watafanya vingi kama familia na mambo yatakuwa mswano. Nikisema mambo yatakuwa mswano, yani mambo yatakuwa vyede, yani yatakuwa vyema, yani yatakuwa safi. Wakioana, si ndo tunapenda hivyo? Watu waoane, wafuate taratibu, wajenge familia. Though Diamond Platnumz alisema, kuna kipindi alisema alitakaga kumuoa binti fulani kwenye ile interview yake ambayo alisemaga mambo ya nyange na nini, kama unakumbuka alifanya Wasafi Fame kwenye kipindi ambacho alikuwa na Lilomi, akasema kuna kipindi alitakaga kumuoa binti moja, kama sijakosea alisema wa Kiarabu, lakini alijifikiria kazi yake na nini, akaona hatomtendea haki yule binti, kwa sababu kuna muda yatakuwa anataka afanye kazi, aende late shows na nini, ila kuna mke atakuwa anamsubiri nyumbani. Lakini kwa Zuchu naona itakuwa rahisi, kwa sababu utaniambia nini, kipi ambacho sijasikia? Kwa sababu kama show mimi pia nafanya, ukiaga Jumatatu mimi ndaondoka Ijumaa, kwani nini ambacho tutashindwana mimi na wewe bana? Kama itatokea watafanikiwa kuingia kwenye ndoa, mi nafikiri itakuwa ni ndoa nzuri, kwa sababu wote wanajuana, wote wanafanya kitu kimoja, na uzuri wako kwenye lebo moja, mmoja boss, mmoja mfanyakazi. So mambo yote yatakuwa safi kabisa. Lakini ndo hivyo, Zuchu anasema ili kumzalia Diamond Platnumz basi itakuwa ni mpaka aolewe naye. Kwa hiyo Mondi, kama unahitaji chapa nyingine apart from hizo chapa ulizonazo, basi tambua kuwa unatakiwa kuonana na Mama Khadija Kopa, malkia wa mipasho duniani. Itakuwaje hiyo? Mimi sijui bana. Itakuwa tofauti na ma ex wengine, kwa sababu wengi wao aliwaacha na chapa yake, aliwaacha na kopi yake, kwa maana ya walimzalia watoto. Je, kwa Zuhura itakuwaje au kwa Zuchu itakuwaje? Mimi sijui bana. Tuendelee kukaa karibu na Rick Media kwa sababu hii ndio Entertainment Chamber. I'm your girl Serafina Jerry. Of course, this is E Trending ya Rick Media. God bless you. Bye bye.